Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bara kushangaza mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuachia caption kupitia ukurasa wake wa Twitter bana na kumshauri mwanadada Zuchu ambaye ni mrembo OTHF Wasafi ya kwamba kama ametangaza kuachana na bwana mkubwa Diamond, itoshe tu ya kwamba aende kupima afya, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli hawajatulia, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akibadilisha badilisha sana wanawake kama nguo. Sasa baada ya Zuchu kutangaza kusema kwamba ameamua kuishi maisha yake, kwa maana kwamba ameamua kumwacha Diamond aishi maisha yake na pia aishi maisha yake kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile Zuchu amekuwa akimng'ang'ania Diamond licha ya kuwa Diamond kama vile hakuwa na mpango hivi na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Diamond alikuwa akimtumia Zuchu kimaslahi especially kwenye record label yake ya Wasafi, na kuonekana kwamba kile ambacho Diamond amekuwa akitaka mwanadada Zuchu huenda ikawa labda kimetimia, kwa sababu tokea Zuchu atangaza kwamba ameamua kuishi maisha yake, maana kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, Diamond hakuzungumza lolote lile kwenye mitandao ya kijamii yeye kama mwanaume, kwa sababu ingekuwa mwanaume mwingine angeanza kuzungumza labda kumwomba msamaha Zuchu, kama ni kweli angekuwa anampenda bwana mkubwa Diamond, angekuwa anampenda Zuchu, angeanza kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba labda Zuchu arudi nyumbani. Lakini mpaka hivi sasa bwana mkubwa Diamond ameamua kupiga kimya, kwa maana kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu huenda naye pia amefurahishwa, kwa maana kwamba huenda alikuwa amemchoka mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki wamekizungumza tofauti tofauti, na wengi kutamani kufahamu kwamba nini sababu ambayo imepelekea kusababisha Zuchu bana kusign out kwenye mapenzi ya bwana mkubwa Diamond. Na wengi walizungumza sasa kwamba ni video ya Olufemi, kwa maana kwamba Olufemi ni miongoni mwa video ambazo hivi sasa zimekuwa zikitrend sana kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Diamond ameimba na bwana mkubwa Jux na ilikuwa audio, lakini juzi kati hivi aliachia video yao. Sasa kwenye hii video bana, mwanadada Zuchu ilibidi awe video vixen kwenye hii video, lakini Diamond ameamua kumbadilisha Zuchu kumweka video vixen mwingine, na ndio hicho ambacho kimepelekea kusababisha bana Zuchu kumind, kwa sababu kwa upande wa Jux bana alikuwa na mpenzi wake hapa, anamzungumzia bibi Priscilla ambaye ni Mnigeria, lakini kwa upande wa Diamond ilibidi awe na Zuchu, lakini tukaona kwamba kama vile Diamond amemcrush hivi mwanadada Zuchu, na ndio hiko ambacho huenda kimepelekea kusababisha bana mwanadada Zuchu bana kumind bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu mara kadhaa Zuchu amekuwa akimwonea wivu bwana mkubwa Diamond kwenye nyimbo zake, especially hizi video ambazo amekuwa akizitoa, kuonekana kwamba Diamond amekuwa na video vixen ambao Zuchu alithibitisha kusema kwamba huenda Diamond baada ya kumaliza kazi na video vixen huwa anaenda kulala nao, na ndio hiko ambacho Zuchu amekuwa akikionea wivu kwa bwana mkubwa Diamond. Na ndio maana hata hii video ya bwana mkubwa Diamond na Jux Olufemi, mwanadada Zuchu ilibidi awe video vixen, lakini kitendo cha Diamond kumcrush mwanadada Zuchu ndicho ambacho kimepelekea kusababisha bana mwanadada Zuchu bana kumind. Hii ni ripoti ambayo imetolewa na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond bana wameachana, na baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha Zuchu na Diamond kuachana. Kwa hiyo ni video ya Olufemi. Sasa maneno yamekuwa mengi sana baada ya mashabiki kuanza kumwambia mwanadada Zuchu kwamba kama kweli ameachana bwana mkubwa Diamond, basi ifahamike tu kwamba anaenda kupotea kwenye muziki, kwa sababu Zuchu alikuwa akibebwa na bwana mkubwa Diamond na watu wengi walikuwa wakimfuatilia Zuchu kwa ajili ya mzee mzima Diamond. Sasa kama ni kweli Diamond na Zuchu wameachana, kama hii sio kiki, basi itoshe tu kusema kwamba Zuchu safari yake ya muziki itakuwa imeishia hapo, kwa sababu maisha yake yote ya muziki amekuwa akimtegemea bwana mkubwa Diamond kwa asilimia 90. Japokuwa kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hivi sasa bana jina la Zuchu ni kubwa, kwa hiyo hata kama ameachana bwana mkubwa Diamond anaweza akaishi maisha yake, lakini pia anaweza akafungua hata record label yake na pia akafanya poa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimfahamu sana Zuchu, ukiachana na mashabiki ambao amepata pale WCB, pia na mashabiki wake binafsi mwanadada Zuchu, kwa dhahiri shahiri kwamba wale mashabiki ambao wamekuwa wakimpenda Zuchu bila kuwepo hapo WCB huenda akaendelea kumsupport Zuchu na Zuchu ataendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo wasimtishe Zuchu, kama ameamua kuachana na Diamond ni bora aishi maisha yake, kwa sababu ni heri uishi maisha ya kwako wewe binafsi kuliko kuishi maisha ya kunyenyekea, kwa sababu Zuchu bana kiukweli alikuwa akimnyenyekea sana bwana mkubwa Diamond, na hata sisi baadhi ya mashabiki ambao tumekuwa tukimfuatilia Zuchu tumefurahishwa juu ya kitendo cha Zuchu kuamua kusign out kwenye mapenzi ya bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao Jamii baada ya Zuchu kutangaza kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond na maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter, baada ya hizi vuta nikuvute kwa mitandao ya kijamii ya mwanadada Mange Kimambi, ameamua kumshauri mwanadada Zuchu kwa kusema kwamba Zuchu, shoga yangu, sijawahi kukupenda hata siku moja tokea umekuwa na bwana mkubwa Diamond, lakini hivi sasa umeamua kuondoka na maisha ya Diamond, sasa naanza kukupenda, lakini pia naanza kukusupport. Kitu cha kwanza ambacho nakushauri ni kwamba uende kucheki afya, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli macho juu, kwa maana kwamba hawajatulia, na mara kadhaa nimekuwa nikiposti wanawake ambao wamekuwa wakitoka nao bwana mkubwa Diamond, umekuwa ukiwaona kwa dhahiri kwamba kitu ambacho nakushauri mdogo wangu ni kwamba uende ukacheki afya, na ukijikuta uko salama, ukijikuta uko mzima, umshukuru Mungu wako, kwa sababu atakuwa amekuepusha na tatizo ambalo kiukweli huenda lingekukumba, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao hawajatulia, kwa maana kwamba ni limbukeni wa mapenzi. Ni kauli ambayo mwanadada Mange Kimambi ameizungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter kumshauri mwanadada Zuchu juu ya kile ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Diamond, ya kwamba aende kupima kutokana na Diamond hajatulia, kwa maana kwamba amekuwa akibadilisha badilisha wanawake kama nguo bana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Wapo mashabiki ambao wameunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi na pia kumshauri Zuchu kwamba aende kucheki afya, kwa sababu ni kweli Diamond hajatulia. Lakini wapo mashabiki ambao wamemwataki mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba tokea lini ameanza kumpenda Zuchu, tokea lini ameanza kumfuatilia Zuchu. Mange Kimambi ni mnafiki tu, huwa anatengeneza haya ili watu wagombane ili aweze kufly. Na itoshe tu kusema kwamba inabidi atunze maneno yake ya furaha, kwa sababu jana tuliona alitangazia kusema kwamba atafanya sherehe kwa ajili ya Diamond na Zuchu kuachana, lakini ifahamike tu kwamba Diamond na Zuchu kuachana kwao huwa ni kwa mitego, kwa maana kwamba huwa wana udanganya mtandao kwamba ameachana alafu baadaye wanakuja wanarudiana. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi asije akaja akaibika hapo baadaye pale ambapo Diamond na Zuchu atakaporudiana. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki walimshauri tu pia mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba penzi la Diamond na Zuchu huwa alielewekagi, kwa maana kwamba muda wote na saa yote Zuchu na Diamond wanaweza karudiana, na hao wote ambao wamekuwa wakichukia kuona Zuchu na Diamond wakiwa katika mahusiano wataiweka wapi aibu yao? Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bidada Mange Kimambi bana kumshauri mlembo OTF Wasafi, anamzungumzia bidada Zuchu bana aende kupima tokea ameachana bwana mkubwa Diamond. Na ikumbuke tu kwamba Zuchu ameamua kuachana na Diamond katika swala zima la mahusiano, lakini swala la kazi Zuchu na Diamond bado anaendelea, kwa sababu hata hii caption ambayo aliposti mwanadada Zuchu amesema ya kwamba ameamua kumwacha Diamond aishi maisha yake katika swala zima la mahusiano, lakini swala la project, swala la kazi huwa zinaendelea vile vile, kwa maana kwamba Zuchu bado msanii wa Wasafi, kwa maana kwamba hajaondoka Wasafi, lakini ameamua kuachana bwana mkubwa Diamond katika mahusiano. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi cha kumshauri mwanadada Zuchu aende kupima juu ya bwana mkubwa Diamond kwamba hajatulia, unadhani kwamba ushauri wa Mange kumpatia mwanadada Zuchu ni kwamba ni ushauri mzuri, au mwanadada Mange Kimambi ameamua kufanya hivi ili kutengeneza tu mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii, lakini pia kutengeneza mazingira ya kumuona mwanadada Zuchu kama vile aone anampenda mwanadada Mange Kimambi? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu ya ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipengele kale ambako tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusema nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.